Jina lake linaandikwa Rigathi Gachagua, ila Wakenya wanalitamka kama Rigathi Gachagua. Kabla ya mwaka 2017 kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mathira, hakuwa mwanasiasa na hakuna mtu aliyekuwa akihisi pengine mtu huyu atakuja kuwa mtu wa pili mwenye nguvu na mamlaka makubwa zaidi baada ya rais wa Kenya. Gachagua anajulikana zaidi kama msema kweli na mfuasi kindakindaki wa Ruto na chama cha United Democratic Alliance. Mwaka 2022, Rigathi Gachagua aliteuliwa na rais wa sasa wa Kenya William Ruto kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, wote wawili wakisukuma ajenda ya hasla, mpambanaji, iliyowasaidia pia kuingia madarakani kwa kuchaguliwa na Wakenya. Septemba 27 mwaka huu, sarakasi za siasa nchini Kenya zilianza zengea uhusiano wa Ruto na Gachagua, mwezi mmoja tu tangu nchi hiyo iingie kwenye maandamano makubwa ya Gen Z yaliyokuwa yakilenga kuzuiwa kutiwa saini ya muswada wa fedha na baadaye wakitaka Rais Ruto ajiuzulu. Baadhi ya wabunge wa bunge la Seneti nchini humo ambao pia ni washirika wa Rais Ruto waliwasilisha hoja bungeni inayolenga kumtoa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua. Ripoti ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC iliyoandikwa Septemba 27 inasema hali inayoonyesha kuzorota kwa uhusiano kati ya wawili hao ni pale waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alipotangaza kuwa serikali itawafungulia mashtaka viongozi kadhaa wanaotuhumiwa kupanga na kufadhili maandamano ya vijana yaliyoitikisa serikali mwezi Juni na Julai. Viongozi hao wanahusishwa na washirika wa naibu rais. Tangazo hilo lilikuja wiki moja baada ya Gachagua kufichua mateso aliyoyasema aliyapitia katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita wakati wa mahojiano na kituo cha habari Citizen TV. Katika mahojiano hayo, naibu wa rais alilalamika visa vya kudharauliwa, kutukanwa na kufichwa kuhusu mipango ya serikali na hata kuzuiwa kumfikia rais. Kupitia mahojiano hayo ya runinga, Gachagua alimrai Rais Ruto kumruhusu afanye kazi kwa miaka mitatu iliyosalia bila kumhangaisha.
I've only done 1 year.
Nimefanya kazi mwaka mmoja tu na kinachotokea kwangu ni kibaya sana kuliko kilichotokea kwa Rais Ruto.
And what is happening to me is worse than what happened to President William Ruto.
Ninamwomba Rais Ruto aniache nifanye kazi.
I asked President William Ruto, please allow me to work.
Niruhusu nifanye kazi kwa miaka yangu mitatu iliyobakia.
Allow me to work for the remaining 3 years.
Niruhusu niwahudumie watu wa Kenya.
Let me serve the people of Kenya.
Niruhusu niendelee kuwatumikia watu wa Kenya na utunze ahadi zako.
Okay. Let me serve the people of Kenya and keep your promise.
Tunza ahadi zako, Rais Ruto.
Keep your promise, Mr. President.
Mvutano kati ya rais na makamu wake nchini Kenya si jambo jipya sana. Rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta alifungua ukurasa wa malumbano na makamu wa rais wa kwanza wa nchi hiyo Jaramogi Oginga, kitu ambacho kimejirudia katika tawala zilizofuata hadi wa rais wa sasa William Ruto, ambaye naye alitofautiana na rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta. Siku ya jana Oktoba 8, siku moja baada ya Gachagua kulihutubia taifa juu ya shutuma zinazomkabili baada ya mchakato wa kuwasikiliza wananchi juu ya shutuma hizo, Gachagua alisimama mbele ya wabunge wa bunge la seneti nchini humo kuwasilisha utetezi wake akiwa ameongozana na jopo la mawakili. Baadhi ya shutuma ambazo alijitetea nazo ni ile ya kuhodhi nyumba ambazo inasemekana ni za kwake, kujinufaisha na mali na kuchochea kuwagawa Wakenya kikabila. Bunge la Seneti lilipiga kura kuunga mkono hoja ya kumuondoa madarakani Gachagua, na wabunge 281 walipiga kura za ndio kuunga mkono hoja hiyo. Ni wabunge 44 pekee ndio waliopiga kura ya hapana.
As I had guided the House earlier in today's sitting, Article 145(2) of the Constitution sets a threshold of at least two-thirds of the members of the National Assembly to vote in support of a special motion for proposed removal by impeachment of the Deputy President of the Republic for the motion to be carried.
Kama nilivyokiongoza kikao siku ya leo, kipengele 145 ibara ya pili kwenye katiba inaniruhusu kutambua robo tatu ya kura za bunge juu ya hoja iliyopendekezwa ya kumuondoa makamu wa rais kupitishwa. Kwa mujibu wa matokeo yaliyopatikana, jumla ya kura 281 za wabunge zimekubaliana na hoja iliyowekwa mezani, zimezidi robo tatu ya wabunge.
According to the result of the division on the motion that I've just declared, a total of 281 members, being more than two-thirds of the members of the National Assembly, have voted in support of the motion.
Hoja ya kumuondoa madarakani sasa imepelekwa kwenye bunge la juu Senate, na endapo itaidhinishwa huko, Gachagua atakuwa naibu rais wa kwanza kuondolewa madarakani tangu utaratibu ulipoanzishwa katika katiba iliyorekebishwa ya Kenya mwaka 2010. Hatima hii itajulikana Alhamisi ya wiki ijayo. Bunge la Seneti limeagiza vikao maalum kujadiliwa Jumatatu ijayo hadi Alhamisi ijayo kujadili hoja hiyo baada ya maseneti kutupilia mbali pendekezo la kuundwa kwa kamati ya maseneta 11 kushughulikia sakata hilo.
The proposal for a special committee is defeated.
Ombi la kuundwa tume maalum limekataliwa.
The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary.
Seneti itaendelea na uchunguzi wa hoja ya kumuondoa madarakani naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Inahitaji uungwaji mkono wa angalau theluthi mbili ya maseneta ili kupitisha hoja hiyo. Hata hivyo, mchakato wa kumwondoa unaweza kukatiwa rufaa kupitia mahakama. Gachagua amewasilisha ombi mahakamani kusimamisha mchakato huo ambao ulianzishwa na washirika wa kumuunga mkono Ruto wiki iliyopita. Temidayo Kasiri la Kikeke, Crown Media.